Hii NEMC tumekuja hapa kwenye eneo la Tazama. Tazama ni bomba la mafuta linalotoa mafuta kutoka hapa bandarini kupeleka Ndola, Zambia. Wote mmesikia kwamba kuna moto mkubwa ulikuwa umetokea. Nyuma yangu hapa kuna bwawa ambalo huwa wanahifadhia ule uchafu wa mafuta ambayo yanakuwa kama vile ni ukoko, tunaita sludge, ndio huwa wanakuja kutupa hapa wakati mafuta mengine yanasafirishwa kwenda Zambia. Sasa tumepata maelezo ya awali inavyoonyesha kwamba hapa mahali kulitokea na cheche za moto ambazo cheche za moto ndio zikapelekea hatimaye janga la moto mkubwa ambapo mnaona kuna hasara ya malori mawili ambayo yaliunguza hapa. Tunachoshukuru Mungu hakuna maisha ya watu yaliyopotea. Lakini hawa Tazama tumekuwa tukishughulika nao zaidi ya miezi 6 iliyopita. Na mara ya mwisho tuliwaandikia barua kwamba ndani ya miezi 6 wafanye environmental audit ya miundombinu yao. Miundombinu yao kutoka hapa Dar es Salaam ikiwa ni pamoja na hapa na matenki mpaka Zambia ina umri wa miaka 52. Toka mwaka 1970 ndio ilijengwa hii miundombinu. Na katika hicho kipindi wote mnaona kulikuwa hakuna makazi karibu na hili eneo. Sasa hivi kuna makazi. Lakini sio hicho tu, kipindi hicho si ajabu kuna matenki mengine ya mafuta yalikuwa hayapo karibu na hili eneo. Lakini sio tu, ukienda kwenye bomba lenyewe kutoka hapa Dar es Salaam mpaka Zambia, lile bomba kule chini ni kama vile limeoza kiasi cha kwamba ukikata tu kidogo unaweza kusababisha maafa. Kwa tuliwataka kwamba wafanye environmental audit ndani ya miezi 6. Mpaka ninavyozungumza siku ya leo hawajaweza hata kusajili huo mradi ambao moja kwa moja ni ukiukwaji wa sheria. Sasa tunamshukuru Mungu kwamba kilichotokea hapa, okay, wale mnaowaona majirani kule hawakuathirika, lakini kama kungetokea na upepo wa kwenda kule, wengi wa majirani wangeweza kuathirika. Kwa hiyo kwa jinsi hiyo basi tunachofanya, okay, ni kwanza hawa mabwana lazima tuwaadhibu. Tumewaita siku ya Jumatatu saa 8 wafike ofisi za NEMC na tunakusudia kuwapiga faini kubwa. Na faini hiyo tunakwenda kukaa na kuifanyia mchakato, lakini sio chini ya milioni 300, ili wasukumwe kufanya environmental audit ya hapa mahali, kwa sababu bomba zima mpaka Zambia ni janga linalosubiriwa wakati wowote ule. Na sehemu kubwa ya hilo bomba na sehemu kubwa ya miundombinu hii tayari makazi ya watu yapo karibu. Pamoja na eneo hili, kuna eneo jingine ambalo tumelitembelea, wote mmesikia kulikuwa na uvujaji mkubwa wa mafuta ambayo yalizagaa mpaka baharini, mpaka kule feri, na tumeona kabisa kuna viumbe hai wamekufa. Okay, wale kaa ambao na wao wana umuhimu katika ekolojia ya bahari. Tumeona mikoko ikiwa imekauka kwa sababu ile mikoko haiwezi kupata oksijeni kwa sababu ya mafuta kuzuia oksijeni kuingia kwenye ardhi. Lakini sio hicho tu, viumbe wa majini wameathirika kwa sababu mafuta yanapokuwa yametanda, ina maana oksijeni haiwezi kuingia kwenye bahari. Matokeo yake kama kuna viumbe wasipopata nafasi ya kukimbia wanaweza wakafa kwa sababu ya kukosa oksijeni ambayo inatakiwa kuwepo kwenye maji. Kwa athari kimazingira tumeiona ni kubwa. Sasa kuna baadhi ya kampuni ambazo tulianza kuzisuspect, kuzihisi kwamba inawezekana ni wao waliomwaga, na tumetembelea kweli kwenye eneo ambalo wamechimba na tumeona eneo ambalo mafuta yamemwagika, na tumekwenda kuongea na wale ambao ndio tulikuwa tunawahisi, lakini sehemu kubwa wamekataa ya kwamba hawahusiki na umwagaji wa wale mafuta. Sasa hili linatupelekea kwenye hatua nyingine ya pili, hatua ambayo sasa tunaenda kuweka uchunguzi wa kina, lakini naliweka wazi, atakayepatikana sio chini ya milioni 500 tutampiga faini. Na tutafanya hivyo kwa sababu ikolojia iliyoko pale baharini ina muhimu mkubwa mno. Wale ni viumbe wasiosema, ni viumbe wasioweza kujitetea. Lakini vile vile kuna afya za wakazi wanaotumia maji ya bahari zinaathirika. Ni nani anayelipia hizo gharama? Kwa hiyo tunaanzisha uchunguzi kuanzia wiki ijayo siku ya Jumatatu, tukishirikiana na wenzetu wa EWURA pamoja na bandari pamoja na wale ambao wanasimamia uingizaji wa mafuta, tumpate huyo ambaye amefanya hilo kosa ni nani, na atawajibika kusafisha mazingira yote, atawajibika kulipa faini. Lakini tukiona kwamba Huyu mtu bado ni mbishi, tutafungia hata ikiwezekana utumiaji wa bomba lile ambalo limesababisha maafa. Sisi NEMC nguvu yetu ipo kwenye kumfungia bomba. Sawa, biashara ya mafuta iendelee. Lakini tutakapobaini kwamba bomba lake limechakaa kupitiliza kiasi, tutakuwa na hizo option mbili. Alipe faini kubwa au tumfungie biashara ya kupitisha kwenye lile bomba ambalo limeleta uchafuzi. Asanteni sana.